Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ifahamike siku ya leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi Disemba mwaka 2021, dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa, ambapo dirisha hili dogo la usajili limeweza kufunguliwa mpaka Januari 15, kwa maana kwamba litadumu kwa mwezi mmoja, ambapo kocha wa klabu ya soka ya Simba tayari ameshapeleka orodha ya wachezaji ambao anawahitaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu mpya. Tuikumbuke tu Simba inanolewa na kocha Pablo Franco Martin, ambapo kocha huyu aliweza kupewa jukumu la kuwaondoa wachezaji ambao ataona hajaridhishwa na kiwango chao, na tayari vile vile ameshakabidhi faili la wachezaji ambao anahitaji waondolewe ndani ya kikosi chake. Kwa hiyo ni kazi kwa CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha Simba kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanaondoka ili wale wachezaji ambao wameweza kupendekezwa na kocha Pablo Franco Martin waweze kuingia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hakika kocha Pablo ni moja ya makocha ambao wana CV kubwa sana, alishia kupitia Real Madrid. Lakini tuachane nayo yote, turudi katika kile ambacho kimetuleta leo hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Tutakwenda kujua orodha ya wachezaji 7 ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba, na Simba watakwenda kusajili wachezaji 6 ambao watakwenda kuwarithi wachezaji hawa 7 ambao watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Si wale 6 watakao kwenda kusajiliwa, bali wanaweza kusajiliwa 4 ama watatu. Lakini tukienda kuanzia kabisa, ngoja tuanze na orodha ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kabla tujaendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like hapo chini, na kama unaamini Simba watakwenda kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup, hebu gonga like tena, kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Simba hii ya kocha Pablo Franco Martin. Fahamike wachezaji 7 ambao watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo ni Duncan Nyoni. Mchezaji ambaye Simba pia wana mpango wa kumtoa kwa mkopo ni mchezaji wa pili anaofahamika kwa jina la Abdul Somadu. Huyu anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Lakini mchezaji wa tatu ambaye Simba wanampanga kumtoa kwa mkopo, huyu ni winga mshambuliaji Jimson Mwanuke, ambaye kwa upande mwingine ana kiwango kizuri, lakini ni mtoto mdogo ama kinda. Kutokana na nafasi anaocheza kuna wakubwa ama masini ambao wana uwezo zaidi yake. Kwa hiyo Simba watamtoa Jimson Mwanuke kwa mkopo. Na mchezaji wa nne ambaye Simba wanataka kumtoa kwa mkopo ni Yusufu Mwilu, ambapo tayari klabu ya Mtibwa Sugar wameonyesha nia ya kutaka kumchukua Yusufu Mwilu kwa mkopo akitokea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji ambaye mkataba wake umemalizika ni Pascal Seji. Wao na Simba hawana mpango wa kumwongezea mkataba, na nafasi yake kwa sababu ni raia wa kigeni itakwenda kutumiwa kusajili wachezaji wengine wa kigeni. Na mchezaji wa tano ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jeremia Kisubi. Huyu ni golikipa, ameomba yeye mwenyewe kuondoka. Hii ni kutokana na kukosa namba ndani ya kikosi cha Simba. Na mchezaji wa saba ambaye Simba watamuondoa kutokana na mapendekezo ya kocha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la John Bocco. John Bocco Adebayo ni striker ambaye kwa namna moja nyingine mpaka sasa tunavyoongea hajashinda bao hata moja na ameshindwa kuonyesha makali ya kuweza kumshawishi kocha Pablo Franco Martin. Kwa hiyo yuko katika orodha ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili. Tukiachana hao wachezaji 7, turudi katika orodha ya wachezaji 6 ambao wanahusishwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba chini ya kocha Pablo Franco Martin kwa pendekezo lake. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye aliweza kuonekana katika dabi ya Simba dhidi ya Yanga, ambapo dabi iliweza kuchezwa katika siku za nyuma hapo tarehe 11 ya mwezi wa 12. Basi huyu si mwingine ni Makusu Mundele. Makusu Mundele ni moja ya mastriker ambaye anatokea katika klabu ya DC Motema Pembe. Soka lake la kuanza kucheza alianza kucheza katika klabu moja kule Standard Liège iliyopo nchini Ubelgiji. Makusu Mundele aliweza kuonekana katika uwanja wa Mkapa, na hii ikionyesha kwamba Simba kwa sasa wana uhaba wa mastrika, kwa hiyo Makusu Mundele anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club na jina lake li katika orodha ya wachezaji ambao Simba kupitia kwa kocha wake wameweza kuyapendekeza. Mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kadima Kabangu. Huyu kwa sasa anachezea DC Motema Pembe. Kadima Kabangu yeye mwenyewe ameweza kuandikia uongozi wa Simba kwamba anaomba asajiliwe kwa sababu ni moja ya matop striker katika klabu ya DC Motema Pembe. Ni mchezaji ambaye anaamini kwamba soka la kibongo ni kubwa sana, tunashuhudia Kongo wengi wameenda kucheza Tanzania, na anaamini akitua katika kikosi cha timu ya soka ya Simba chini ya kina Larry Bwalya basi ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuscore magoli mengi. Huyo ni mchezaji wa pili Kadima Kabangu ambaye anataka kujiunga na klabu ya soka Simba. Na kwa upande mwingine Simba jina lake li katika orodha ya wachezaji ambao watatua katika dirisha dogo la usajili. Tukiachana na Kadima Kabangu, mchezaji wa tatu ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji anayecheza katika klabu ya Zanaco iliyopo katika nchi ya Zambia. Ikumbukwe Simba katika siku za nyuma walikwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow, na ifahamike Simba walifikia katika hoteli za Zanaco. Vile vile Simba walikwenda na viongozi wao wote. Kwa hiyo kuna taarifa zinasema kwamba Simba walifanya mazungumzo na uongozi wa Zanaco kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya Moses Phiri. Na kwa upande mwingine Moses Phiri hata ukipitia ukurasa wake wa Instagram anatumia Moses Phiri, ameweza kuposti picha akiwa amevaa baadhi ya jezi za Simba, hii ikionyesha kwamba Moses Phiri katika dirisha dogo kuja kutoka katika klabu ya soka ya Simba ni swala la muda tu, na dirisha ndio hivyo limefunguliwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Simba watakwenda kumleta mchezaji huyu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kama unamsahau Moses Phiri, tunakukumbusha katika kilele cha siku ya maadhimisho ya Yanga Day, basi Moses Phiri alivaa jezi namba 9 katika mechi ambayo Yanga waliweza kucheza dhidi ya Zanaco, waliweza kufungwa 2-1, na Moses Phiri alisumbua sana safu ya ulinzi ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na tayari jina lake li katika orodha ya wachezaji ambao dirisha dogo watatua katika kikosi cha Msimbazi. Inaposemekana mchezaji wa nne ambaye klabu ya soka ya Simba inamtaka na tayari wameshaanza kufanya naye mazungumzo ni Emmanuel Arnold Okwi. Hakika Emmanuel Arnold Okwi ni moja ya malegend katika klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa anachezea Kiyovu iliyopo nchini Rwanda. Na kwa upande wa kocha Pablo Franco Martini ameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu kwa sababu ukiangalia aliweza kuangalia clip zake, ukiangalia bado umri wake unaruhusu kucheza klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wapo katika mazungumzo kuhakikisha kwamba Emmanuel Arnold Okwi anarejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiachana na Emmanuel Okwi, mchezaji wa tano ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na taarifa zimeshaanza kuripoti ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye alikuwa katika Simba, lakini kwa sasa katika klabu ya soka ya Al Ahly apati namba mara kwa mara, na taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji huyu anataka kutolewa kwa mkopo. Tunashuhudia hata mchezaji anaofahamika kwa jina la Walter Bwalya alikuwa ni mshambuliaji katika klabu ya soka ya Al Ahly, alishindwa kufanya vizuri akatolewa kwa mkopo katika klabu iliyopo nchini Uturuki. Kwa hiyo kwa sasa Simba wamepewa option ya kumchukua mchezaji Luis Jose Miquissone kwa mkopo, na tunamshuhudia hata legend Dokumwembe anamposti posti sana Miquissone kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ikiashiria kwamba huenda kuna jambo litakwenda kutokea Januari. Na kwa upande mwingine mwingine ni Luis Jose Miquissone. Lakini mchezaji wa mwisho wa sita ambaye Simba inavyosemekana na tayari amevunja mkataba nchini Morocco ni Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Taarifa za ndani zinasema mchezaji huyu amevunja mkataba na klabu ya soka ya RS Berkane na yu njiani ama yu tayari kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba mwezi Januari, ambapo anamalizia nusu msimu wake undani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Na sababu ambazo zinasema mchezaji kuvunja mkataba ni kushindwa kuendana na hali ya hewa nchini Morocco, vyakula, kutokupata ushirikiano mzuri na wachezaji wengine. Hii ni kutokana na kusajiliwa kwa dau kubwa. Kwa hiyo masenior player ama malegend wa kikosi cha RS Berkane hakufurahishwa na kitendo hicho. Kwa hiyo Chama yu njiani kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa pendekezo la kocha Pablo Franco Martini, akiamini wachezaji wake wenye kasi wa pembeni kama Miquissone, kama mchezaji Morrison, bila kusahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga. Wakipata cheni ya mchezaji Chama basi wataweza kuscore magoli mengi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji sita, tukianzia Clatous Chama, Luis Miquissone, Moses Phiri, Emmanuel Okwi, Kadima Kabangu na Makusu Mundele ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na tayari kuna baadhi yao wameshasajiliwa na tusubirie tu pale Simba watakapoamua kuwatambulisha basi watawatambulisha, kwa sababu hakuna timu ambayo itofanya maboresho. Kuna wachezaji watatolewa kama tulivyokuambia na wengine watakwenda kusajiliwa. Bwana, tuambie ni nani amekukosha katika wachezaji ambao wanakuja na unatamani kumuona mchezaji yupi anakuwa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Dondosha maoni. Asante, bye bye.